بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo ikiwa ni tarehe 23 Rajab mwaka 1447، sawa sawa na tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2026, tunatoa neno la kuitia nguvu kalima ya ndugu yetu shekhe wetu Abu Muhammad Hasnu Azinjibari aliyoifanya tarehe 22 mwezi wa Rajab mwaka 1447 Hijiria, sawa sawa na tarehe 12. Itakuwa hivyo ni leo tarehe 13. Sahihi. Jumapili ilikuwa tarehe ngapi? 11. Mwezi wa kwanza 2026, kalima ya kurudi nyuma kwenye jambo ambalo yeye alikuwa ameteleza, na sisi kwa kweli tunampa nguvu ndugu yetu na tunamuunga mkono katika hili, bali tunasema ni mfano wa kuigwa baada ya sisi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala athabat na hidayah, lakini pia tunamuomba Allah Ta'ala atupe moyo mfano wa moyo wake inapotokea mmoja wetu ameteleza, basi kurudi nyuma, kwa sababu arrujuu ila alhaqi fadila min at-tamadi ila al-batil, au arrujuu anil khata fadila, kwa sababu kurejea kuifuata haki ni fadhila kuliko kuendelea katika batil, katika makosa, au kurudi kwenye makosa ni fadhila. Na ukitizama sira ya salaf walikuwa ni wepesi wa kurudi pale inapobainika kwamba wao walikosea, kwa sababu arrujuu ila alhaqi fadhila. Ukitizama Umar radhiallahu ta'ala anhu katika suala la alistidhan, la kubisha hodi, alivyokuwa amempinga Musa al-Ash'ari kwamba je, kubisha hodi mwisho ni mara tatu, usiporuhusiwa uondoke. Alikuwa amempinga Abu Musa kama ilivyo katika Sahih Bukhari. Ilipobainika kwamba kuna hadithi ya Mtume katika hilo, Umar radhiallahu ta'ala anhu akakubali na akaifuata haki katika jambo hili. Kadhalika ma jara baina Khabbab wa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu kama inda al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ametaja hadithi min tariki Alqama. Alqama ameelezea habari kwamba siku moja tulikuwa tumekaa na Abdullah ibn Mas'ud, fajaana Khabbab faqala ya Aba Abdurrahman ayastati'u haulai ash-shabab an yaqra'u kama taqra? Qala ma innaka law shi'ta amarta ba'dahum yaqra alayka. Qala ajal. Qala iqra ya Alqama. Faqala Zaid bin Hudhair أخو زيد بن حدير: أتأمر علقمة أن يقرأ عليك وليس بأقرئنا؟ قال: إما إنك إن شئت أخبرتك بما قال النبي صلى الله عليه وسلم في قومه وقومه، في قومه أو قومك وقومي. فقرأت يعني علقمة 50 آية من سورة مريم. فقال عبد الله: كيف ترى يعني يا خباب؟ قال يعني خباب: قد أحسن. قال عبد الله: ما قرأت شيئا إلا وهو يقرأه. الشاهد عبد الله anasema kukisifia kisomo cha Alqama. Baada ya hapo Alqama anasema thumma iltafata ila Khabbab wa alayhi khatamun min dhahab, kisha Abdullah akageuka alipo Khabbab na ana yeye pete ya dhahabu. Inajulikana kwamba pete ya dhahabu haifai kwa wanaume kuvaa. Abdullah bin Mas'ud alimtizama Khabbab, alimuona amevaa pete ya dhahabu. Baada ya hapo akasema, alam ya'ni li hadha al-khatam ayulqa, kwani haijafika muda wa hii pete ikatupwa na ikavuliwa? Sababu Khabbab huenda yeye alikuwa anaona kwamba labda nahi, katazo lilokuja ni la tanzih, si la tahrim, ni katazo tu la si la uharamu, la utakaso tu, la si la uharamu. Labda alikuwa anaona hivyo, lakini baada ya haya maneno ya Abdullah kwamba je, haijafika wakati hii dhahabu ikatupwa? Qala Khabbab akasema, ima innaka lan tarahu alayya ba'da al-yawm fa'alqa, akaambia kuanzia leo hautoiona tena. Akaitupa ile pete, kuonesha kwamba kurudi katika haki ni fadhila na ndiyo njia ya salaf. Na hata Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ameeleza habari za manabii hata za malaika. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yusidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-Imam at-Tabari, Imam al-Mufassirin, katika tafsiri yake anasema falamma tadhaha lahum, ilipowabainikia malaika mawdhi'a khata'i qilihim, mahala pakosa kwa maneno yao, wabadat lahum hafwatu zalatihim, ikadhihiri lile kosa lao, anabu ila Allah bitauba, walirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba. Faqalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fasara'u ar-raj'ata ila al-hafwa min al-hafwa wabadaru al-inabata min az-zalla, wakafanya haraka kurejea katika lile ambalo wameteleza, na wakafanya haraka katika kutubia kunakozalla na kuteleza kwao. Allah subhanahu wa ta'ala asema wanadahum rabbuhum alam anhakum an tilkum ash-shajara wa aqul lakum inna ash-shaytana lakum aduwwun mubin qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lakini pia ukitizama habari ya Nuh alayhi salatu wasalam alipomwambia Allah, rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin qala ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Baadaye Nuh asema qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum min al-khasirin. Hizi ayati za sheria namna gani Nuh alayhi salatu wasalam alirejea kihaki baada ya kubainikiwa na kuambiwa haki ni hii, sawa ni hivi. Hiyo ni sima al-anbiya. Sisi tunamshukuru ndugu yetu na tunampa nguvu na kumwambia kwamba sisi tunapaswa kukuiga katika hili, na Allah tuthibitishe sisi na wewe. Aya ziko nyingi katika kubainisha tabia hii iliyokuwa nzuri, lakini nitaje habari mbili tu ambazo hizi habari zitatupa mafunzo sisi kama wanafunzi na walimu. Al-Imam Adh-Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala katika Siyar A'lam an-Nubala ametaja kisa cha Yahya ibn Said al-Qattan kwamba siku moja alikaa akisimulia hadithi na alikuwepo katika majlisi ile Affan ibn Muslim as-Saffar. Ikawa Yahya ameteleza katika kusimulia hadithi. Saffar akamzindua Al-Qattan, Yahya ibn Said al-Qattan, akamwambia laisa hakadha, sio hivyo. Ukatokea hali fulani kutoka kwa Imamu Yahya ibn Said al-Qattan, imamu katika hadithi, akawa amenyamaza, akaondoka akaenda nyumbani. Falamma kana min al-ghad, ilipofika siku ya kesho wakakutana tena. Baadaye Yahya ibn Said al-Qattan anamuuliza yuko wapi Safar, yani al-Hafidh Affan ibn Muslim Safar yuko wapi? Akaambiwa huyu hapa. Akatangaza mbele za watu akasema huwa kama qala, sawa ni alivyosema Ibn Muslim, sawa ni alivyosema Affan ibn Muslim as-Saffar. Al-Imam Dhahabi akatia comment kwenye maneno haya na taraju hii ya Yahya al-Qattan alayhi rahmatullahi ta'ala, akasema hakadha kana al-ulama fanzur ya miskin kaifa anta anhum bimazilin, hivi ndivyo ambavyo walikuwa ulama. Sasa tizama ewe miskin, tizama ewe maskini, vipi wewe uko mbali na hawa? Kwa maana mara nyingi sisi tuna tabia ya atamadi ila albatil, ya kuendelea katika batil, lakini ulama hawakuwa hivyo tangu wakati wa sahaba. Tumeona habari za malaika na anbiya, lakini maulama walikuwa wakirudi wanapobainikiwa na haki, kwa sababu kurudi katika haki ni fadhila. Kisa kingine cha pili na cha mwisho, habari ziko nyingi katika hili, ni kisa cha al-Imam al-Wa'idh, wa'idh asrihi, kisa cha mmoja kati ya maulama ambaye alikuwa kiitwa Abu al-Fadl Abdullah ibn Hasan al-Jawhari al-Misri, alifariki mwaka 480. Alikuwa ni imamu na ni khatib, ni waidh kipindi chake yeye. Kisa hiki amekitaja al-Imam Al-Qadhi Abu Bakr ibn al-Arabi katika tafsiri yake ya Ahkam al-Quran. Siku moja alikuwa anatoa kalima, akaja mtu mmoja gharibu, mgeni, hajulikani ni wa wapi, majhuli al-ain, fanabahahu ala khataihi, akamzindua juu ya kosa lake. Baadaye akakubali kwamba kweli hapa nimekosea na haki na sawa nilichokisema huyu mgeni, huyu gharibu. Ibn al-Arabi, kuna shairi takutaja maneno ya Ibn al-Arabi alipokitaja kisa hiki na urefu wake, baadaye akasema fanzur au fanzuru rahimakumullah ila hadha ad-din al-matin wal-i'tirafu bil-ilmi li ahlihi ala ru'usi al-mala. Sema hebu tizameni, akuhurumieni Allah Taala, mtizameni huyu au itizameni hii dini iliyo madhubuti na kukiri na kukubali kwa elimu kwa watu wake mbele ya watu, ru'usil mala. Min rajulin dhaharat riasatuhu, kukiri kwa haki Kwa mtu ambaye imedhihiri ukubwa wake na uongozi wake, washtaharat nafasatuhu, mtu ambaye imedhihiri nafasi yake, ni imamu mkubwa, waidh, ligharibi majhuli alain, kuikubali haki iliyosemwa na mtu majuhuli, hajulikani nani, la yurafu man wala min aina. Kisha akasema faqtadu bihi tarshudu, hebu mwigeni huyu imam mtapata kuongoka na kufaulu. Kwa sisi inatakana tuwaige hawa maimamu. Inapotokea mmoja wetu ameteleza akabainishiwa, wakati mwingine kufanyiwa vikao na ndugu zake, kubainishiwa maneno ya ulama yako hivi na hivi, basi tujifunze kurudi katika haki, bali kuitangaza mbele za watu kama alivyofanya ndugu yetu mbora, kama alivyofanya shekhe hapa, akatangaza wazi, na yeye akasema kabisa sijalazimishwa, bali nafanya kwa ikhtiyari yangu mimi. Sasa hili lina mifano mingi sana, kuitaja mifano yote hii almaqamu yatul, kisimamo kitakuwa kirefu, lakini sisi tumesema tutoe kalima ya taazizia, kalima ya kutia nguvu, kalima ya Sheikh Abu Muhammad Hasnuu Zinjibari, na sisi tutasema kwamba yeye ni ndugu yetu kuanzia sasa, shekhe wetu, kwa sababu anashikamana na haki anakuwa ni mkubwa, anarudi kwenye haki anarudi kuwa ni mkubwa, ni mkubwa wetu, atarudi kuwa ni shekhe kama shekhe zetu, kama walivyosema salaf, si mahala pake pa kutaja, lakini yeye ni ndugu yetu, ni jamaa yetu, tuko pamoja naye, tutashirikiana naye kwa heshima na taadhima. Mimi niishie hapa, niseme tu jazakallahu khaira wa barakallahu fihi wa fi ilmi. Allah tuhifadhi sisi na yeye na tuthibitishe katika haki mpaka atakapoondoka katika ulimwengu huu. Alhamdulillahi rabbil alamin.